Nchi za Ulaya zimesema haziwezi kulipia silaha ambazo zitapelekwa Ukraini. Umeona vita inayoendelea ndani ya NATO? Trump anajipongeza kwamba silaha ambazo Zelensky atapelekewa watakaolipia ni watu wa Ulaya. Watu wa Ulaya wanasema haiwezekani utoe ahadi wewe alafu tulipe sisi. Msikilize huyu chawa wa Ulaya anaitwa sijui Kaja Kallas, msikilizeni.
Anything for it. But we will send it. It'll be business for us, and we will send them Patriots, which they desperately need, because Putin really surprised a lot of people.
Call is that everybody would do the same. It's if you promise to give the weapons but say that somebody else is going to pay for it, it's not really given by you, is it?
Unamsikia? Sasa wewe ndio umeahidi alafu tulipie sisi, inakuwaje hicho kitu? Manake kauli aliyoitoa Trump kwamba watapeleka silaha kwa Ukraini lakini watakaolipia ni watu wa Ulaya. Kumbe watu wa Ulaya walikuwa hawajashirikishwa. Na mtu aliyetoa hii ahadi alikuwa ni katibu mkuu wa NATO aliyekwenda kwa Trump. Kumbuka katibu mkuu wa NATO anachaguliwa na Marekani, sio wanachagua watu wa Ulaya, kwa sababu anayemiliki chama cha NATO ni Marekani. Mwanzilishi wa chama cha NATO ni Marekani. Kwa bado yeye ndo ana sauti kubwa. Watu wa Ulaya wote ni chawa tu. Sasa yeye katibu mkuu wa NATO Mark Rutte, yeye alikubaliana na kila kitu tu bila kuwashirikisha watu wa Ulaya. Kwa hiyo watu wa Ulaya wamekataa. Ufaransa na Italia wao wanachodai ni kwamba wanataka wauze silaha zao kwa Zelensky na sio wachukue silaha za Marekani walipe wao. Tafsiri yake ni kwamba Ufaransa ana viwanda vyake vya silaha, Italia naye ana viwanda vyake. Iweje achukue silaha za Marekani ampelekee Zelensky alafu pesa achukue ampelekee Marekani? Sijui unanielewa? Yaani achukue pesa nyumbani kwake ampelekee Marekani, Marekani amzalishie silaha Zelensky, badala ya wao wapewe pesa na wao, yani kama contract, na wao wazalishe silaha kwa ajili ya Zelensky. Hiyo ndio vita ya ndani ya NATO inayoendelea, na hii ndio sababu kubwa Urusi alikataliwa katika chama cha NATO kuanzia zamani hizo Urusi alivyoomba kuunganishwa katika jumuiya ya NATO, kwa sababu Marekani alipiga mahesabu, nikimuingiza Urusi tutakuwa sisi ni mafahali wawili. Kumbe idea ya NATO ilikuwa ni Marekani kutengeneza chawa wa kumtafutia yeye pesa. Yaani kazi ya Marekani ni kuchokoza magomvi, contract za silaha zinaletwa kwake, anazalisha silaha, na watu wa Ulaya wameshalishtukia hilo. Ufaransa yeye anataka gawio la pesa na yeye azalishe silaha ampelekee Zelensky. Italia naye anataka hivyo hivyo, sio yeye achukue pesa za wananchi wake apeleke kwa Marekani. Huo ndio ugomvi unaotokota ndani ya bara la Ulaya. Ni nani atakayekusanya pesa yake ampelekee Marekani? Kwa hiyo baada ya huu ugomvi kuanza, inasemekana kwamba hata hizo silaha ambazo Zelensky anazitarajia zitachukua labda miezi tena kuwafikia watu wa Ukraine. Maana yake nini? Putin, endelea kujikatia shamba lako ndani ya Ukraine. Mkishindwa kuongea lugha moja dhidi ya adui yenu, maanake mnampa urahisi adui kuendelea kuwatafuna. Ulishamuona simba anavyowakimbiza swala, kila mmoja anakimbia njia yake. Sasa ndicho kinachoendelea kwa NATO. Hamwezi kuongea lugha moja alafu mnataka mpigane na Urusi. Ni mara ngapi Urusi huwa anasema ana oresheni ya dakika 9 kufika London? Ni mara ngapi Urusi anasema ana oresheni ya dakika 8 kupiga Paris Ufaransa? Au hizo kauli hamzisikiaje? Huwa wanajibu nini? NATO ilitengenezwa kwa ajili ya kuifaidisha Marekani na watu wa Ulaya wameshaligundua hilo. Kinachofuata, Ulaya wanajitafutia uhuru wao kwa sasa. Very late. Mimi utabiri wangu umebaki pale pale. Tunakoelekea, ufalme wa Ulaya utakuwa ni wa Bwana Putin. Awalinde watu wa Ulaya kwa uchokozi wa Marekani na anawapa chakula. Huo uwezo Urusi anao, msosi anao, na swala la ulinzi analo. Kwa nini watu wa Ulaya wasijikomiti kwa Urusi? Bado, bado kitambo kidogo. Jibu langu mtaliona tu. Ulaya wanasumbua mahakama tu. Marekani hana chakula. Marekani ana nini sasa? Yaani Marekani anaweza akawapa msaada gani watu wa Ulaya? Nitawalinda, mtatulinda na nini? Umeshashindwa kutulinda kwa Ukraini kuliwa na Urusi, utatulinda nini tena? Yaani baada ya hii vita kuisha ndio watu wa Ulaya watakachojiuliza. Hivi akina Poland, hivi akina Estonia, hivi akina Lithuania, vyote vitarudi kwa Putin. Kwa sababu watajiuliza, huyu Marekani anayesema kwamba atatulinda ameshindwa kuilinda Ukraine kwa ubabe wa Urusi. Ni bora turudi kwa baba yetu wa zamani. Marekani ni simba wa kuchorwa ambaye anapiga kelele tu, hawezi kung'ata wala nini. Mwindaji apigi kelele. Kwa hiyo Ulaya wanashauriana ni nani atakayekusanya pesa ipelekwe kwa Marekani ili Zelensky apewe silaha. Jibu halijapatikana. Alafu Urusi anaendelea kuimaliza maliza Ukraine. NATO walitutawala kwa vyombo vya habari, lakini kiutendaji they are dead walking people, washakufa siku nyingi hao. Kwa hiyo Zelensky hawezi kupata silaha kama anavyotaka. Ulaya hawawezi kukusanya pesa wampelekee Marekani. Elimikeni, msio wasomi.